E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii video ya Hamisa Mobetto pamoja na watoto wake Dylan pamoja na Fantasy. Watu bwana wameweza kuzungumzia kuhusiana na Dylan kwenye hii video bwana anavotembea. Anavotembea kwenye hii video kila mmoja amezungumza lake. Kama huyu hapa anasema something is not right about the boy. Huyu akaja akasema watakuwa wamesahau miwani, kwa sababu kwamba ukiangalia huyo mtoto utembeaji wake na hatua zake kama anaruka matuta, yaani nahisi anatumia miwani, ila hapo hajaivaa, anakosa kuona vizuri, na ndio maana mama yake amemshika mkono kama anamsupport hivi. Ila sasa mama yake hiyo mihatua mikubwa mikubwa ni kama anamburuza mtoto hapo. Unaona kabisa mtoto hata kwa fesi yake anafunga funga macho. Huyu akaja akasema bora wewe umewaza vizuri, kuna wengine wanawaza negative tu, kwa sababu kwamba hatumii miwani. Tumesahau baba yake huwa anatembeaje, anapiga hatua kama vile ana maluelue. Huyu akaja akasema baba yake, huyu akaja akasema kwamba du eti maluelue, kwa sababu kwamba umeongea point tupu, akili kweli haziwezi kufanana, kwa sababu kwamba huo ni utembeaji. Okay, huyu hapa by the way ametukana, kwa sababu kwamba hofu kwa huyo mtoto wa kiume, tembea yake hiyo hapana aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba haoni vizuri, jua lilikuwa ni kali, ndio maana anatembea kwa shida. Mwanzoni alikuwaga anavaa miwani, asijui imekuwaje waliacha kumvisha miwani. Acha kumnenea mtoto wa mwenzako mambo mabaya. Kwa sababu kwamba ndiyo dia ninayo. Nimekosea nini hapo? Kwani jamani mtoto kuna tembea sawa kwamba mtoto kuna tembea yake mtoto wa kiume na wa kike. Anasema na sisi tunatakiwa kuzingatia wanapokuwa ndo tunakuwa tunawafundisha pia. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema wamkanye mtoto asitembee kizombi. Yakasa kwamba wamjenge sio wamkanye, kwani umegundua wamefanya kosa gani? Huyo mtoto anaishi nyumba ya wanawake watupu, inabidi nguvu kubwa itumike kumjenga. Mimi nilikuwa na kijana anaishi nyumba ina wanawake tu, anasema kwamba wakujiwa kuitika naam. By the way hapa alikuwa anamaanisha kwamba hakujua kuitika naam, hakujua kukojoa amesimama. Kila kitu alikuwa anaiga dada zake. Ilibidi nimtenge na kila saa, kila dakika namkumbusha yeye ni mwanaume. Nikaanza kuhakikisha kwamba anamfundisha kila tabia ya kiume. Baada ya kujua akaanza shule, alikuwa anajiona yeye ndio mwanaume shule nzima. Kwanza jina lake hakuna kuliita bila kuanza na kaka. Anasema kwamba imekuwa hivyo. Nikimnunulia jezi naandika kaka, na mpeleka vikundi na mikusanyiko ya kiume hadi akajitambua sasa ni wa kiume. Tukiwa hata tukienda vacation analala chumba chake peke yake. Anasema kwamba wakimsisitiza kuwa yeye ndiyo mwanaume, yani imefanya kawa mbabe na mifumo dume amepitiliza. Yakasa kwamba babake mwenyewe anasema we zombi haujui. Kwa sababu kwamba babake yupi tena jamani, kwani karudisha moyo. Huyu akaja akasema kwamba video imepelekwa slow motion, mnaanza kumsema mtoto rekodi. Anasema kwamba rekodi wewe mwenyewe slow motion, alafu utajua kukaa kimya. Kwa sababu kwamba huyu mtoto atakuwa na shida ya macho, hapo anafumba macho kwa kuibia. Anasema kwamba ukishakuwa hauna focus nzuri inaua hatua. Ndivyo hivyo sasa. Hata anavojibeba katika kutembea inakuwa sivyo. Hawa watoto either amewazoesha kukaa mazingira ya mwanga mdogo, hapo anapata taabu sana, au anaumwa macho, ila hakuna ukike wala nini. Mama asome meseji agundue waja walichogundua, halafu aanze kumjenga mtoto. Kwa sababu kwamba asante ise magonjwa ya macho ndo kwamba wagonjwa wa macho ndo tunaelewa. Kwa sababu kwamba hata Diamond ana hiyo issue kwenye jua anapepesuka kama ile video Kala Kipenzi.
Kwa sababu kwamba mimi pia nina miwani. Ikitokea sina miwani nikatoka nje kwenye mwanga mkali ghafla ise, utanihurumia. Kama mama wa miaka 50 vile. Anasema kwamba nitakimbia kurudi ndani au kwenye mwanga mdogo mbio kweli kweli. Sasa mtoto hajitambui, anapambana na mazingira yaliyoko hapo. Alafu watoto kwa kuwa hawajuagi kwamba watoto kwa kuwa hawajajua sana, anaweza kuwa anasahau sana miwani au anadhani hiyo ndio nomo yake hadi atakapokuwa kijana mkubwa atajitambua. Huyu akaja akasema kwamba yes, hii pia watoto wa sasa wanakaa sana kwenye mascreen, hawachezi michezo ya viungo kama rede, dama, kombolela. Yaani mtoto wa siku hizi bwana hachafuki kabisa, hawapendi miti. Akitoka shule kwa school bus ndani sitting room anaangalia TV au simu, akitoka hapo ni kulala. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi nateseka sana na macho. Kwa sababu kwamba tembea bibi yake mtupo isema Madangote, kama uamini kamchungulie kidogo huko kwenye akaunti yake. Huyu akaja akasema ila waja, kwa sababu kwamba kuna video mama anatoka ndani da huo mwendo huo kanasema kwamba huo mwendo kabisa. Huyu akasema kwamba sio kupungua tu tangu aolewe Hamisa Mobetto pia kalio limeyeyuka halipo. Huyu akaja akasema kwani lini jamani limeyeyuka? Huyu akasema pia kwamba ila watu bwana, kwa kuhukumu watoto wa wenzenu ndio maana Zari Boss Lady wanawatukanaga. Yaani imekuwa wajinga sana watu. By the way kuna watu ambao wanamsema pia vibaya Dylan.